Pesa hapo nyuma. Hakuna M-Pesa, unataka utume na M-Pesa ndio reverse. Wewe leta pesa, sasa ni usiku, sitaki mchezo. Eh? Kuna mambo ya M-Pesa, nimekubeba ndani ya gari, sijakubebea ndani ya M-Pesa, sawa sawa? Wewe, hebu jipange ama ushuke. Dereva, beba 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 dereva, tuache mtu.
Ai,
Simamisha tubebe hao dereva.
Wewe unabebea wapi?
Eh? Nini?
Wewe hata una sosa, sasa una
Wewe mwenyewe hata
Gari imejaa wapi? Wewe ndio unajua kama gari imejaa.
Tuko excess.
Hii gari excess kitu gani? Hii gari usiku inabebanga watu 52, mnasikia? Inabebanga watu 52, sitaki mchezo.
Sasa kama wewe mwenyewe umesimama watakaa wapi?
Mimi hata afadhali nishuke, mtu tubebe mtu, siachi pesa, hakuna pesa tunaacha.
Hapana.
Eh, hakuna venye mtashuka. Hii gari ni stretcher, mtatoshea.
Hii gari
Hii gari ni stretcher. Hii gari usiku ni stretcher. Watu wakiingia ita stretch, mtatoshea. Hapo nyuma itabeba wa 10 na hapa wa 10, hapa wa 10. Sitaki mchezo.
Sasa tunafinywa
Wewe.
Utuongezeaje?
Ukifanya utashuka hii gari si yako, nafikiri ni masaa ya rashawa. Sitaki mchezo.
Tunashuka ende wapi saa hii?
Wadereva, hebu endesha polepole, mlango inaweza anguka.
Juu kuna kazi
Mnataka kitu gani? Wewe madamu, usilete mdomo hapa, mimi si bwanako.
Buda,
Utanipigia hapa kelele. Sasa hapo nyuma. Nitaongea venye nataka.
Many unbearable hours later.
Log A is equals to, you open the brackets, that is 6 times 16 over, and not avocado, over 2000, the answer that you got, 304. You close the brackets, is equals, anyone? Is kazi ni kulala tu hapo nyuma. Kenabia, can you wake up? So it's equals to 1 over 4 is equals again 23 px. Now that's our answer. Has everyone understood?
No, teacher, excuse, I have a question.
Which question, Odinga?
I cannot get, and I don't understand how you are landing at 2,304.
You don't know how we have found 2,304?
Yeah.
How comes you don't understand?
I'm
This is the simplest part of the question. Huh? But if you have not understood, I'm going to explain. So, kijana, I'm going to explain for you.
Thank you, sir.
So, where am I going to start?
Just explain from...
Do you want me to repeat everything or just I start from here?
No, just start from that.
I start from here.
Question, yeah.
Sawa, sawa, no problem. No problem. So I can start from here.
Yeah.
Okay, no problem. So, it's a very simple question. So here you can see we have log x. First of all, talking about x, we normally use x in mathematics. Do you know who came up with x? Who came up with the letter X?
No.
X was found in the alphabetical letters, because when you're saying the alphabetical letters A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, X. Have you heard the letter X?
Yes, teacher.
Now that is where X came from. And we have two types of X. We have the X in alphabetical letters, and we also have the X, let me do it practically. Let's say I've broken up with my girlfriend. Now she becomes my ex, meaning expired. But the X that we are talking about here is an X of mathematics. Sawa sawa?
Yes.
So this X of mathematics is equals to, I hope you have understood. Have you understood?
No, teacher, you have not even explained how 2,300.
Yeah, now I want to start to explain. I was just saying where X came from. Can I start again?
Oh, okay, sir.
Sawa sawa. So first of all, before I explain, this is called an equal sign. Equals. Who came up with the equal sign? His name was Vasco da Gama. Vasco who?
Vasco da Gama.
Vasco who? Not Vasco Kandama. Vasco da Gama. Yes. So Vasco da Gama came up with this. And I hope you have heard the bell. So that means our lesson has ended, and tomorrow let us meet early in the morning. I take you through the question. Sawa sawa?
But teacher, you have not even explained.
Have you not heard the bell, kijana? Have you not heard the bell? Tupatane kesho.
Tomorrow.
Toka, alafu tutakimbia tunaenda wapi?
Hallelujah.
Chukua familia yako.
Aha.
Mtoke hapa Sodoma na Gomora. Hapa kushaharibika, kumedhuka.
Sawa sawa.
Ni kubaya.
Sawa sawa.
Mtoke mkimbie mkienda. Na sasa mnaenda. Sasa zile mnaenda. Msiangalie nyuma.
Na hii avocado inanuka mtu.
Bye. Kumbe ni kweli bibi yangu aligeuka avocado ya ukweli. Sasa hii ni mambo gani? Na malaika alituambia vizuri tusiangalie nyuma. Sasa sweetheart, mbona uliangalia nyuma?
Tomorrow for sure.
Jonte.
Eh.
Mimi nakwambia kuna venye ningevuta kingine. Unaniambia nivute kingine lakini brother mimi nakwambia kikisha sink kwa kichwa.
Kimeshika.
Kimeshika brother, mimi nakwambia hata jana kuna bangi fulani nimevuta.
Eh.
Jana mimi nakwambia sikuwa fiti. Unasikia nilivuta hivi alafu nikaenda nikapanda gari.
Eh.
Unasikia nile nimekaa ndani ya gari nimekaa karibu na dirisha. Naangalia hivi nje brother, naona vitu zinarudi na nyuma.
Mahali umetoka sasa.
Manzi naona vitu zinarudi na nyuma, naona gorofa imerudi. Niko na stage imepita vua. Watu wa nduthi huo, nikashindwa rada.
Eh. Eh.
Mbona vitu zinatoka pali ninaenda?
Mm.
Nikamwambia makanga hebu simamisha hii gari. Juu kusema kweli brother nilikuwa naenda wapi sasa? Juu kama naenda tao na vitu zinarudi nyuma, si nikumaanisha pia tao imerudi nyuma tao wenyewe.
Eh.
Nikamwambia makanga simamisha hii gari, acha kunipitisha tao bana. Juu tao tumeacha nyuma alafu bado tunaendelea na safari. Simamisha hii gari. Pia kuna venye makanga angenipitisha.
Unajua makanga wanakuanga hivyo. Alikuwa anataka kupitisha tao ndio akulipisha pesa tena ya kurudi tao, lakini wewe ukachangamuka.
Manzi, ai, siwezi lipa mara mbili mimi.
Wewe ulichanuka. Ulichanuka na
So brother, mimi nikadondokea nikashukia hapo hivyo.
ukapa
Nikavuka barabara, nikapanda sasa Nissan yenye narudi pali nimetoka. Unaona pali tumetoka.
eh eh eh
So nikakaa kwa dirisha brother. Tena nikiwa hapo kwa dirisha, naona vitu zinarudi pali nilikuwa naenda, nikashindwa na hata ni gani.
eh.
Kwani tawe imeniamuliaje brother? Mimi nikamwambia makanga wewe nisimamishe hiyo safari sitaendelea nayo.
Utaenda tao siku yenye itatulia.
Juu hii tao pia iko na kielele. Kwani hizi kapali pamoja lazima make movement.
Ina mama.
Ai, mimi nikatoka hiyo gari nikatembea nikaenda home nikaenda kulala. Siku ndio tao.
Eh?
Mimi tao nilisema nitaenda siku yenye itasettle ikae place moja.
Eh?
Ai, mi brother, mi hiyo maisha mi siwezi.
Yaani tao iko inatulia.
Tao manze ina move move aje.
Kutembea tu.
Lakini usikuwa na wasiwasi brother. Eh bro. Bro, kwani unahama?
The very next evening.
Habari zenyu?
Ah, mzuri sana daktari.
Oh, habari yako?
Mzuri sana daktari. Kwa majina naitwa Jonathan Kiptanoi.
Ai. Pastor Kadusko.
Eh? Pastor.
Kwani uniform yako iko wapi?
Nilinyang'anywa na ule pasta mwenye nilikuwa naye kwa line.
Baya kwani?
Nakwambia kuna kitu imetendeka daktari. Nilipokuwa nikiteremka stairs nimeonyeshwa na roho kitu.
Na
Kuna kitu nimeonyeshwa.
Roho amekuonyesha nini? Roho amekuonyesha maisha yangu. Pep.
Baba, huyu amenigonga.
Kwenda huko nani baba yako?
Na babako, wewe ni pepo.
Kwenda huko pepo baya wewe. Toka huko nje.
Wewe ni pepo, toka nje.
Tulia.
Pepo. Pastor ameniacha na pepo kwa ofisi yangu. Pastor rudi. Pastor ameniacha na pepo kwa ofisi yangu. Mayo! Pastor rudi.
Daktari, si
Mayo! Mayo! Pepo toka kwa ofisi yangu.
daktari, daktari tulia.
Pepo.
Day 2.
Hello. Yes, Sir Patrick. Yes, so you want to join the online business? Okay, no problem. As I told you, you'll be making 20 to 40,000 in a week. Why was it? Don't worry, you'll be making. Yeah, you want to join today? Yes. I'm in the office. I'm in the office. Yeah, our office are located in Hill Park Hotel. Hapana, yeah, but now see, niko hapo chini kwa ofisi. I'm just taking. Sorry. I'm just taking a cup of coffee. Sasa ndugu yangu. No problem, no problem. Yeah. Niko kwa hii Park Hotel hapa chini. Yeah, no, yeah. Yeah, I'm coming right now, right now. 2 minutes, 2 minutes, I will be there. Sasa, no problem. What? Client sasa, huyu ni saa ngapi ananipigia simu na huyu client? Wacha niende nikamuone.
Sina kufuli moja kwa hii mlango. Ai, landlord ashanifungia mlango. Ai ai. Ah.
Hello Mr. Director. Say hello. Hello?
Hello?
Mr. Director, saizi ni siku ya pili na ulikuwa umetuambia vizuri ati hii kitu inaenda kurudisha pesa siku ya kwanza. Saizi mimi nilichukua pesa zangu za kulipa rent nikaweka hapo kwa hiyo biashara. Saizi hakuna pesa yenye naweza lipa nao rent. Mimi nilikuwa nataka unisaidie. Kama unaweza nirudishia hizo pesa nilipe nao rent saizi.
Ai, hapana, pesa ziwezi rudi. Ukisha register kuna pesa inatumangu, unasikia? Lazima unatia bidii, una invite watu wa join. Wakisha join ndio unapata 20%.
Sasa ubaya na invite watu na hakuna mtu anataka kujoin.
Ai, hakuna mtu anataka kujoin aje ndugu yangu? Hii kazi
Kila mtu anasema ati hii kitu ni scam.
ati kila mtu.
Eh.
Kwani umeongea umeinvite watu wangapi wa join business ndugu yangu?
Nimeinvite watu 50.
Watu 50?
Eh.
Ah, ndugu yangu you are very lazy. Kenya iko na watu over 20 million. Huh? Unafata una invite kama watu 1 million hivi ndio sasa fanyaje ndugu yangu?
Eh.
Invite kwanza watu more than 1 million ndio sasa unipigie kazi, unipigie simu sawa?
Sasa na invite watu.
Waacha kuniambia tumeinvite watu 50 na waku, wacha kuwa lazy, fanya kazi wewe. Invite what? Invite watu 1 million wakatae, sawa sawa?
Mr. Director, mi nimefungiwa mlango saa hizi na hakuna mahali naweza toa pesa. Hiyo pesa nilikupatia nilikuwa pesa ya kulipa na rent. Unahitaji saa hizi.
Hapana ndugu yangu, in order to make money in this country you must sweat, sawa sawa? You must sweat ndugu yangu.
Okay, basi niko na ombi moja.
Gani hiyo?
Kutoka asubuhi sijakula kitu. Unaweza nitumia 200?
Ati?
Nasema kutoka asubuhi sijakula. Unaweza nitumia 200?
Sikusikii vizuri ndugu yangu, nikaa network iko na kasoro.
Nasema unitumie 200, 200.
Sikusikii, nasikia tu jina mbili, mbili imefanya nini ndugu?
Mr. Director, nasema kwa unaweza nitumia 200, 200 bob.
Mbili, nasikia tu jina mbili, mbili imefanya nini? Ati tu mbili. Wacha ndugu yangu, tutaongea baadaye juu sasa nikaa network inapotea ndugu. Nasikia unasema tu mbili.
Nasema hello.
Halo?
Nasema nitumie 200. Nitumie shilingi 200, 200 bob.
Halo ndugu yangu, acha tuongee baadaye, sasa niko meeting Lavington.
Nasema unaweza nitumia 200.
Niko na madirector na ngoja ndugu yangu, tafadhali nakupigia baadaye, niko meeting.
Hello.
Yes sir, I'm coming. No yeah, 2 minutes I'm coming.
Hello?
Yes sir. Ndugu yangu acha tuongee baadaye. Une ananiambia hajaanza kupata biashara, si hajaanza kupata clients. Mi kwa hii biashara nimekaa for 2 months. I mean for 1 year sijapata client hata moja hapa hivi. Hai. Anadhani hii biashara ni rahisi ya online. Ni atie bidii. Eh? Me I'm just trying to fake it until I make it. Alafu ananiharibia hapo usingizi. Acha niendelee kuenjoy my night. Blanketi niko na moja na ni sufuria.